Mmechoka nyanga nyanga, mmetepeta.
Hatujachoka, sisi kwenye hesabu zetu tumefanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa, kwa sababu tunautaka ubingwa na tunawazidi wapinzani wetu kwa alama nyingi. Alama 5 ni nyingi sana. Ukiangalia namna ambavyo ligi inaendelea, mpinzani aliyobaki mbele yetu ni Azam FC. Tuna mechi moja kabla ya kukutana na Azam. Kwa hiyo tunahitaji kupata alama nyingine 3 hapo mbele ili tuende tukacheze mechi kubwa tena na Azam FC, ambayo tunaamini mpaka kufikia kwenye mechi ya Azam, mchezaji wetu bora MVP wa msimu uliomalizika ambaye alikosa zawadi kupewa na TFF atakuwa amerejea, na naamini tutapata pointi muhimu katika mchezo huo.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba mpaka Pacome ndio Yanga hii inakuwa imekamilika?
Hakuna, yani wewe sikiza nikwambie, kwenye mpira sawa, elewa kitu, kwenye mpira hakuna timu yoyote bora duniani inayomkosa mchezaji wake muhimu kwenye timu hiyo. Hata ukiweka Barcelona lazima Lamine Yamal awepo. Bila Lamine Yamal kutokuwepo, umeelewa? Sio shughuli hamna. Timu inakosa mchezaji muhimu.
Simba wakimkosa
Yaani unavyozungumza hata
Mwenyekiti apepewe, goli apepewe.
Cristiano Ronaldo wakati yuko Real Madrid, unajua kabisa wewe ni mchezaji muhimu kwenye timu.
Mwenyekiti apepewe.
Kwa hiyo sisi tumemkosa mchezaji wetu muhimu. Si umeelewa?
Bana apepea godi Yanga.
Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, ukimkosa unashukuru Mungu, lakini unatwanga.
Kwa mfano Simba wakimkosa nani wanakuwa dhofu ile hali?
Mangungu.
Bas hapo umemaliza.
Si Mangungu leo kaza vizuri sana.
Hapo umemaliza.
Hapo Mangungu hapo.
Hawezi kutukanwa leo.
Na sio mchezaji yoyote.
Simba Mangungu leo, yani Mangungu leo ka perform.
Bwana Simba analalamikia mwamuzi amewanyonga goli lao.
Kamkumbe bana wale hajui mpira bana sheni. Nikwambie kitu. Lile goli lilikuwa na matatizo mengi. Tatizo la kwanza, cross ya kwanza wakati inapigwa kutoka upande wa kulia kwenda kule ndani, yule Selemani Mwalimu ule mpira kwa control na mkono. Mpira ukaondoka tena ukaenda upande wa kushoto. Lakini ile mpira ku control na mkono hawakuona. Ya pili cross inapigwa. Bwana yule kapiga heda, golikipa kasave. Tena mpira tena umekuja tena mkononi. Asa jamani, hilo goli tena mataka liwe goli la aina gani?
Mkononi mara ya pili.
Kwa sababu refa kanyanyua kibendera, nyinyi mnaona kama tu kamaliza kwenye offside basi. Lakini mimi nimemuona Neo Maema ameenda kumuuliza kibendera, karudi na jibu kwamba bwana lazima nikaona kwamba Selemani Mwalimu kafanyaje? Kashika. Sasa nyie mnang'ang'ania offside, mnapiga mistari. Endeleeni kupiga mistari. Sisi tulichoona uwanjani, yule mwamba kashika kwenye ile move mara mbili. Kashika cross ya kwanza, kashika cross ya pili, mpira unapotoka kwa Djigui Diarra kabla hajaufunga.
Bwana, leo kwa mara ya kwanza naiona Yanga inapaki basi afu basi lenyewe liko gereji.
Sasa kiumeni, wewe hujui kwa nini Yanga kacheza vile. Ile ni mbinu.
Hiyo ni mbinu.
Unapotaka ubingwa, kama leo hapa ingekuwa kama ile mechi ile ya ligi ya mwisho ile, unaikumbuka ile? Yaani unataka ubingwa, yani lazima umfunge mwenzio uwe bingwa. Leo ungeeleza hapa. Lakini kwa sababu hata tukicheza tukipata sare sisi bado ni washindi, kwa sababu unakuwa una alama 5. Sare sisi kwa, yani nyinyi unaona haya madunduka haya yatakuja kulia mwishoni mwa msimu kwamba anakosa tena ubingwa. Kumbe walikuwa hawajui kucheza kimahesabu michezo kama hii.
Bwana Godi, kuna mtu anasema mlikuwa mnatuza nguvu kwa ajili ya mechi ngumu ya Azam.
Na ndio hivyo tulikuwa tuna mchezo mkubwa mbeleni. Huu mchezo ni wa kawaida sana, hata ukipata sare yani hauna hasara. Sisi tuna mchezo mgumu dhidi ya Azam.
Dabi ni Azam. Dabi ni Azam.
Lazima utunze nguvu, utunze wachezaji. Ndio maana Pacome unamwona, ingekuwa Pacome huyu tunacheza na Azam leo, tungemvisha hata pio pio. Angevaa hata pio pio, angecheza na mkoa hata na niliu kibega kimoja angekimbia. Ili mradi acheze na Azam mchezo mgumu. Lakini hawa Simba unapanga mchezaji hata Musumo na Mwanengo kasumbua pale mbele, mali ile pale. Sisi tulikuwa tunasubiri counter attack. Zile counter attack tumepata kama mbili, moja tumemenya wenyewe kwenye boksi lao. Tumemenya wenyewe. Ilikuwa pasi ya kumaliza kabisa tuweke kambani. Lakini hawa wanamlaumu refa, wakati Dickson Job anafanywa foul mbaya pale Kayoko hakuona.
Huyo nakula naye sahani moja.
Na Solomon Chui hakuona. Yule kibendera kamkumbe aliyosema kanyanyua kibendera hakuona. Fa offside ngapi kawaachia pale ambazo zilikuwa ni offside clear kabisa.
Bwana Diarra kuwa man of the match wanasema inamaanisha amepelekewa moto.
Diarra ni mashine. Ukiwa na golikipa lazima ulinge. Si ndio maana tukwenda kutafuta golikipa kama wao ule Kobisi. Sisi tumetafuta golikipa kweli.
Golikipa wao.
Kipa wa Simba kama Kobisi tu.
Ndio yule ambaye
Akipelekewa mashambulizi kama yale aliyopelekwa Diarra, unaokota mbona unaweka ndani?
Kwa Simba leo alikuwa vizuri.
Nani?
Simba.
Golikipa wa Simba?
Simba leo alipelekea mashambulizi.
Simba leo, Simba kwa ujumla.
Kwa vizuri, sisi tumewapa mpira watufunga wameshindwa.
Vipi? Ulikuwa vizuri vipi?
Sisi tumewapa mpira wenyewe. We Yanga ushamuona mtu anachukua mpira anabutua. Sisi tunachukua mpira tunawapa, njoeni. Njoeni. Fungueni ngome, njoeni. Wakija pale kamkumbe timu ya ovyo. Nyie siku akicheza kama hivi, Mtahesabu magoli. Mtahesabu magoli. Sisi leo tumecheza kimahesabu na mahesabu yetu yamekamilika. Wananchi oye, tunashangilia.
Baada ya miezi miwili mnakutana nao tena.
Yaani tena mbali huko. Mbali.
Kwenye huo mchezo wa Mtume Azam apunguze gepo, afu akutane na sisi watuambie wakati kuna gepo hata alama mbili au moja, ndio atatujua Yanga tulivyo.
Watasikilizia huo utamu.